Kuharibika. Nitamjua Mwokozi nifikapo ng'amboni, atakuwa wa kwanza kunilaki. Nitamjua, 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 nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa watoto wako hawa. Wana akili timamu, ndio maana wamekuchagua wewe. Saidie Mungu wakumbuke hii ni sadaka kubwa kuacha vitu vyao vya msingi, lakini wamekuja kukutazama wewe, hata kama hauonekani, lakini wanakuona katika roho. Zikumbuke familia zao. Mzee wa kanisa amesema mtoto wake anasumbuliwa. Kwa sadaka aliyoitoa leo kuhudhuria hemani mwako, kwa jina la Yesu awe mzima mtoto wake. Maana furaha yetu ni kuona watoto wanacheza na wenzao. Furaha ya mzazi ni kuona mtoto ana amani, anafurahi. Kumbuka Mungu, kumbuke mchungaji wa mahali hapa, maana ndiye mbeba maono wetu. Wewe uko ndani yake ili sisi tupate kutoka kwako. Kwa jina la Yesu, nitumie mtumishi wako kama chombo. Waliokaa wanakwenda kukusikiliza wewe, sio mimi, maana mimi sina cha kusema, lakini wewe unacho cha kusema na kanisa lako. Amen. Haleluya. Nawasalimia katika jina la Yesu. Nilifikiri nitakuwa peke yangu hapa, kumbe na ndugu zangu. Hey. Yesu ni noma sana. Nimekutana na dadangu tena hapa, mimi nashangaa. Nilijua nitatia huruma, nikapata nguvu baada ya kumuona. Ha! Panapolitamka jina la Yesu, yani panakuwa na nguvu ya Mungu. Yani dada yangu huyo lazima apunge mikono. Dada, naomba usimamie, punga mikono, upunge kanisa. Wewe hapo. Wewe mwenyewe. Amenisahau jamani. Haleluya. Amenisahau. Tulikuwa naye Iyunga miaka ya nyuma kidogo. Alinisahau lakini mimi namkumbuka. Sio mbaya, lakini unajua kuna kitu wanasema mtu unamfahamu kulingana na sehemu ulipozoea kukutana naye. Hata hivi mazingira aliyoniona leo nafikiri ni surprise kwake. Hakufikiri kama ndio mimi. Mama, mimi ni Hezron. Yule Hezron wa Iyunga pale. Kwa majina naitwa Hezron Anyitike Mwakatoga. Ni Mnyakyusa kweli kweli. Nimezaliwa Iyunga, nimekulia Iyunga, maisha yangu yalikuwa Iyunga, lakini sasa naishi Mbalizi. Haleluya. Naishi Mbalizi. Nasali kanisa la EAGT Iyunga Ikuti, karibu na alipokuwa naabudu dadangu pale. Yeye kanisa lake lilikuwa la TAG, sisi ni EAGT. Na kanisa lao lile sisi ndio tumelipokea pale. Haleluya. Na dada mzuri, anajua kuimba, msimuache kwaya. Ni soloist, sio mchezo. Naweza nikawaimbia na nyimbo alizoimba hapa. Anajua, mtumieni. Haleluya. Mtumieni. Ni mwimbaji mzuri sana. Kwa hiyo najaribu kumkumbusha. Mimi kanisa letu liko pale linaitwa EAGT. Kirefu chake ni Assemblies of God. Kile kituo kinaitwa Philadelphia Divine Temple. Natokea pale. Sio mchungaji, tuelewane. Sio mchungaji. Mchungaji wangu anaitwa Christopher Mwakanyamale. Ni baba yangu yule. Hata kama tunafanana umri, lakini ni baba, namheshimu. Kwa nini namheshimu? Tutajifunza vizuri sana. Leo nakuwa mwalimu wako. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Simfahamu mimi mchungaji. Simfahamu, si wafahamu wengi hapa. Lakini katika roho tunafahamiana. Yule ambaye amenikaribisha hapa hata juta. Maana sitaongea habari za ukoo wangu, tazungumza habari za Kristo. Mungu awabariki kwa kazi mnayoifanya. Yaani nyinyi msiseme sisi tuko wachache. Nyinyi hamko wachache, kwani namba ya Mungu ni ngapi? Tuelewane, namba ya Mungu ni ngapi?
Mungu ukisema moja anasema 1000. Yaani ukisema sita anasema 6,000. Sasa tunahesabuje hapa? Kwa Mungu hahesabu kama tunavyohesabu sisi. Haleluya. Ukisema aliumba siku sita, sijui, labda kweli aliumba siku sita. Hakuishia siku sita uumbaji. Uumbaji wake unaendelea mpaka leo. Ulifuga kambuzi kamoja, tunatoka tumbuzi twingi. Mliingia wawili ndani, wanatoka wengi. Wewe ndio umeumba hao. Uumbaji wa Mungu unaendelea. Unaendelea. Haleluya. Tutatafsiri Biblia sana kiroho, sana kiroho. Kwanza kichwa cha somo kinasema nini maana ya mbingu na nchi? Tunaitamka tamka tu, lakini maana yake nini hatujui. Leo tutajifunza vizuri, utakwenda kuongezeka sana. Haleluya. Nikisema unaenda kuongezeka ni kwamba kadri siku zinavyozidienda neno la Mungu linajifunua kwetu. Huwezi kulinganisha neno la Mungu kipindi cha Adamu na kipindi cha Nuhu na kipindi cha sasa. Tofauti sana. Tumekuwa kweli kweli. Haleluya. Wanyakyusa sema tukulile lino tukulile. Wanyakyusa wapo humu ndani. Kweli. Mungu awabariki kwa kweli. Tutaenda kuongezeka kwa kweli. Walimu wa Sunday school kama mupo hapa, tegeni masikio sana. Maana kuna makosa tunayafanya lakini pasipo kujua. Japokuwa kosa kosa tu, ufanye kosa kwa kujua, ukifanya kosa kwa kutojua ni kosa tu. Maana kosa limeleta uharibifu. Na ndio maana Biblia inasema wakati Mungu amemaliza uumbaji, yani kila anachokifanya alikuwa anarudi nyuma kukichunguza. Baadaye anaenda kukipigia tiki kwamba hiki ni chema. Haleluya. Kwa hata wewe hilo kosa ambalo unalikabiliana nalo ndio linakusababisha uongezeke, uwe na elimu. Bila kosa utajifunza wapi? Tunajifunza kwenye makosa. Haleluya. Mungu akaangalia ile siku ya sita alipomaliza kila kitu, ile siku ya sita. Baba fundi mitambo, mambo yakoje hapo? Maiki haiko sawa hii. Siku ya sita alipomaliza uumbaji huyu Mungu akarudi nyuma akasema, bado sijakamilisha. Yaani lazima upate muda wa kujipeleleza kama niko sawa au siko sawa. Haleluya. Akasema si vema awe peke yake. Kwa kama alifikiri amemaliza akaona bado, ina maana tungekuwa wa baba peke yetu. Bado hapa. Karudi tena, kafiksi, katengeneza mwanamke. Ndio tukawa hivi leo. Haleluya. Mungu awabariki kwa kunipokea. Wale watoto wangu wale, wengine wapo kwenye huduma. Tunaabudu pale na wasemea watoto wangu sasa kwa mchungaji Ayubu Mwasiposia. Mimi na Kambalizi, watoto wangu wanasoma huko. Kwa nikaona wao wasipandishe Iyunga huku, waabudu kule, wasisingizie. Maana nikamkabidhi mchungaji, nikamwambia hawa watoto fimbo ziwemo na fimbo ziwemo. Wewe uko tayari kuchapwa na mchungaji wako? Utahama kanisa. Sasa utahama kwa sababu haujui mchungaji huyu kwa nini amekaa hapa. Sihame kanisa, mchungaji fimbo utafute. Kama hawasikii fimbo iwepo. Haleluya. Kile ndio kipewa, atajueje kama umesimama? Atajueje kama una Mungu? Unajua wanaishi kwa mashaka na sisi wachungaji wetu kwa sababu hatuna Mungu. Hatuna Mungu. Wanaogopa hata kukubali mialiko kwa sababu hatuna Mungu. Yaani anahisi yeye akiwepo anatufunika na mbawa zake. Lakini akitoka tunabaki na nani? Ndivyo inavyozungumza Wagalatia 4 mstari wa 19. Wagalatia 4:19 na 20. Ni utangulizi tu, hatujaanza somo letu. Kwa sio mbaya kama utaandika mchungaji wako, usikilize mchungaji wako sasa. Paulo amekamatwa anapelekwa gerezani. Yaani mchungaji wako amepitia, amekutwa na shida. Sasa tuzungumze kwa Paulo. Alafu Paulo wewe usimtazame kama Paulo, mtazame kama mchungaji wako. Namna anavyopitia. Anasema vitoto vyangu. Vitoto vyangu. Tutoto. Yaani wanatuona kama tutoto. Hatuna Yesu. Yaani ukiwa na Yesu unakuwa mtu mzima. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu. Utungu ni zaidi ya neno uchungu. Vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu, kwa maana bado Kristo hajaumbika ndani yenu. Ndiyo hali ambayo wanapitia. Wewe umewahi kumwambia mchungaji mimi Yesu ni naye?
Kama upo basi Mungu akubariki sana. Yaani utambulishe Mungu wako. Tambulishe Yesu, maana Yesu ndio ulinzi wetu sisi. Haleluya. Mchungaji amejitetea, amesema kwaya tusiimbe na step. Mchungaji, mimi mwenyewe nilikuwa mwimbaji, sio na wasiwasi. Acha wagongane hivyo hivyo. Waendage na step hivyo hivyo. Ipo siku najua ndio mnaanza kazi ya Mungu. Tena sasa hivi nyinyi ndio mpo kwenye wakati mzuri. Kazi ya Mungu ya mwanzoni ina nguvu sana. Kazi ya mwanzo wengi wanakimbia. Na ujenzi na vitu, wanakimbia mchungaji. Lakini hawa hawatakimbia. Wote wana akili sawa sawa. Wote wanajua hawajaja kwa bahati mbaya. Pambaneni jamani. Zitambueni huduma na karama ndani yenu. Haleluya. Kile ambacho Mungu alikuumba hajakupa leo. Kabla misingi ya ulimwengu kuweko, Mungu aliweka ndani yako. Na ndio kitu ambacho anasema atakiondoa ukijivuna nacho. Masololisti wanajivuna sana. Waimbaji wa kwaya, mchungaji utaona mbele huko. Wanajivuna sana. Tena mchungaji wenu ana karoho ka uimbaji. Sasa hawa makanisa yanakuwa mazuri hayo. Mchungaji ambaye hana karama ya uimbaji anakuwa magumu. Mzee wa kanisa amesema, sijitokezeni, tuko tayari kusapoti. Ni raha ya namna gani hiyo jamani? Tuko tayari yani anabarikiwa. Ndio tunaujenga mwili wa Kristo hivyo. Mchungaji anapenda na chest step hapa. Nikakuta nimetamani. Makanisa yenye wachungaji wanaopenda uimbaji ni mazuri sana. Mazuri mno. Mchungaji wangu alikuwa anapenda kwaya, alikuwa anapenda uimbaji. Yaani kwaya ndio kanisa. Tusidanganyane, ndio kanisa. Hey, mchungaji, Mungu akubariki. Hivyo hivyo endelea. Masololisti wanalinga na vipaji vyao. Siku ya mazoezi tunakuwa naye, lakini siku ya tukio hawafiki. Utasikia siji, alafu hana sababu. Siji. Hey, hauji, siji. Na anajua tunamtegemea. Lakini Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5 anasema basi kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye matendo yako ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake. Kinara. Atakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Lakini sisi hatuwezi kuwa kama hao. Sisi Mungu alishatusamehe, tuko safi, tuko smart. Haleluya. Tuko sawa. Mungu awabariki kwa kweli. Mlikuwa na mambo mengi ya huko ya kwenu, ya watoto, ya mashamba na vitu vingine, lakini mkaweka pembeni, mkasema sisi na Yesu. Mungu awabariki kwa kweli. Utangulizi wa nimesema somo linasemaje? Linasema hivi. Nini maana ya mbingu na nchi? Sidhani kama kuna mtu anafahamu hapa. Kabla tujaenda mbele, nataka kwanza tuulizane. Huyu Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Maana haya tunaanza na maswali. Yaani mimi nasema hiki tupo kwenye kikao. Hiki ni kikao. Oh, tutaulizana maswali, tutajibizana. Kwanza kabla tujaenda mbele nipange somo langu sawa sawa. Tuna ibada ngapi? Somo la wiki zima ibada moja. Takimbia nalo hivyo hivyo. Takimbia nalo hivyo hivyo. Ina maana kutakuwa na maswali mengi kwa sababu hamtanielewa. Kwanza lazima nikurudishe kwenye asili yako. Kwenye uhalisia wa mwanadamu. Lazima nikurudishe kwanza. Makosa tunayofanya tunaanzia mbele. Ukianzia mbele huyu mtu hajasalimika bado. Lazima tuanze nyuma. Ajitambue huyu mtu kwanza ni nani na kwa nini amekuwa yeye hapa. Sasa tunaanzia mbele. Tutakuwa naruka ruka. Tutakimbia hivyo hivyo. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Haina haja ya kufungua. Hicho kitabu tulishasomewa sana tu. Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hey, hivyo hivyo tu Mungu mbingu na nchi. Mbingu na nchi ni nini? Tafsiri ya neno mwanzo kwa Kiswahili tukisema elezea, utaeleza kama mwanzo tu, mwanzo tu, mwanzo. Pende kwa Kiingereza. Neno mwanzo kwa Kiingereza linaitwa, wanaita Genesis. Genesis tafsiri ziko nyingi pale. Maana yake ni original, maana yake ni uhalisia, maana yake ni asili. Mwanzo ni mwanzo tu. Lete kwa Kiingereza beginning, haina maana. Kiingereza mwanzo, Genesis. Kiswahili ni lugha yetu, lakini haipati tafsiri nzuri sana kwenye kumfanya mtu aelewe.
Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, 12. Ufunuo 14:12. Biblia inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Tanielewa, nitakuwa nakimbia kimbia hivyo. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Naona mnafungua Biblia, sisikilizwe. Mfungue kwanza, au angefungua mmoja tu, kwa sababu hapa tupo kwenye kikao, tuelewane. Nataka kwanza urudi kwenye asili yako. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Hey, hapa penye subira ya watakatifu. Tangu ibada imeanza, hapa ni patakatifu na nyinyi ni watakatifu. Kwa nini mwanadamu anaitwa mtakatifu? Je, tumefikia huko? Tumefikia huko kweli? Tuliumbwa tukiwa watakatifu kweli? Kuna jamaa akaingia katikati ya watakatifu, katutenganisha na Mungu kule kule bustani ya Edeni. Tangu hapo neno utakatifu kwetu likaharibika, tukaharibikiwa. Bado mpaka sasa Kiswahili kinasema sisi ni watakatifu. Hapa ni patakatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, tena wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Hapa kwa Kiswahili hicho, Kiswahili hiki, Kiswahili takatifu. Tafsiri ya utakatifu ni hii. Huyu mtu mtakatifu, huyu anayeitwa mtakatifu kwa Kiswahili, utakatifu maana yake hajawahi kutenda dhambi, hatendagi dhambi, hatakuja kutenda dhambi. Ndio maana neno utakatifu. Biblia ya Kiingereza tafsiri ya utakatifu imeweka makundi mawili. La kwanza kabisa, huyu mtakatifu kwa Kiswahili, kwa Kiingereza anaitwa holy. Wewe ni holy. Hey, hongera sana. Lakini mwanadamu huyu anayetakiwa kuitwa mtakatifu au ambaye anaitwa mtakatifu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, huyu mwanadamu kwa Kiingereza anaitwa saint. Saint ni mtu mwenye dhambi aliyeokolewa kwa neema. Huyo ni saint. Kiswahili, Kiswahili, Kiswahili. Takatifu. Safi kabisa. Takatifu. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Watakatifu wangu walioko duniani ndio bora, ndio ninaopendezwa nao. Ili neno limeandikwa lini? Lini? Oh. Biblia imeandikwa katika makundi makundi. Haya ndio usikilize sana, haya makundi makundi. Haya. Tunasoma Biblia kwa hatua 1, 2, 3. Wewe haijaandikwa hivyo Biblia. Biblia namna ilivyoandikwa, imeandikwa kwanza, imeandikwa na kuna kitu kinaitwa yaliyomo, utangulizi. Utangulizi. Alafu utangulizi ni upi? Biblia nzima ina mistari, ina sura 66. Lakini unasomaje kuanzia 1 mpaka 66 uielewe? Tunasema Biblia ni msitu mnene. Tunaigeuza hapa kidogo. Usiseme ni msitu mnene. Mvivu wa kusoma. Tena ukiwa mvivu wa kusoma, kuna Biblia huenda unayo tayari. Kuna Biblia zimetoka, ametoa shoga wa Kimarekani. Zimeingia mwaka jana kwenye nchi yetu ya Tanzania. Nakala 10,000. Hizo Biblia zimenyofolewa vile vitabu vya ushindi. Wanataka kuteketeza kizazi kijacho, watoto wetu. Sisi tumeshinda, maana tayari tunayo. Tumeshinda. Wale watoto sasa, hata wewe unayo Biblia hiyo umeitunza. Sisi tunasema nunua hard copy, uwe na Biblia nyumbani, sawa. Lakini hiyo Biblia umeisoma, hiyo mistari haijanyofolewa. Mistari ya ushindi imenyofolewa. Ukipata muda nitakusomea hiyo iliyotolewa huko kwenye Biblia iliyotoka sasa hivi. Lakini mvivu kusoma. Na Biblia zinauzwa mitaa hii, nyinyi waambalizi. Biblia zinauzwa pale.
Soma Biblia kweli kweli ili uelewe shida. Wanaingilia wapi hawa watu? Wanaingilia wapi? Lengo lao ni kupoteza, yani tupotee. Wanatengeneza kitu kinaitwa hicho kitu kinaitwa hicho kitu, nisikiseme kwa ajili ya usalama, nisikiseme. Lakini hicho kitu wanachokitengeneza kinaingia kwa siri kwenye maisha yako pasipo kujua. Unasema huyu ni Mungu, lakini Mungu hapo hayupo. Wewe unasema ni Mungu kwa sababu shida hii kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 na 14. Ufunuo 16, 13 na 14. Unielewe, nataka nisome. Nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: kisha nikaona roho tatu chafu kama vyura. Roho ya kwanza inatoka kwa joka inaenda kwa mnyama, inatoka kwa mnyama inaenda kwa nabii wa uongo. Aha. Wewe unasema akija mpinga Kristo nitakataa, tamkataa, wakati umeshamkubali tayari. Ameitokea wapi huyu? Ameingilia wapi? Tunao, lakini sio kanisa letu bado ni changa, hawajaanza kuja humu ndani, ila wapo. Shetani anacheza na makanisa, anapita njia ambayo huwezi kuidhania, huwezi kuifikiria. Anasababisha kitu kinaitwa problem, tatizo. Kwenye tatizo analeta namna ya kuingia kusuluhisha lile tatizo. Hawa watu hawa ni mbali. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi ni nini? Tunasomaga tu mbingu na nchi. Kwanza kabla hatujazijua mbingu na nchi, tujue Mungu tunayemwabudu hapa ni nani. Baba, jaribu kidogo. Mungu tunayemwabudu hapa ni nani? Sema tu ukiwa umekaa, wewe kaa tu baba, kaa. Lete na mkono. Lete, usiendelee, usiendelee baba. Mungu akubariki sana. Ana akili kaka huyu. Ana akili ublaza huyu. Nimepita sehemu nyingi hakuna mtu alijibu swali hilo. Hayupo. Mungu ni muumbaji, full stop. Mungu wetu ni muumbaji. Shetani ni nani? Shetani ni muumbwa. Kama ulivyoumbwa wewe ndivyo alivyoumbwa na yeye. Anakushindaje? Anakushindaje? Mungu peke yake ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Jibu la Mungu ni nani? Mungu ni muumbaji. Watu wanasema ni roho, wengine wanasema ni nini, wengine hivyo. Jamani, nikwambie kitu. Kiroho chako sisi hatukijui. Hatukijui. Tunataka matendo yako ya mwili. Tunataka na Mungu anafanya kazi na sisi mwilini, sio rohoni, mwilini. Matendo yako ya mwili yanatangaza kilicho ndani, kwamba huyu mtu sio fake. Mungu anayemwabudu huyu mtu ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Matendo yetu, matendo, matendo, tendo. Ha. Kutoka sura ya 7 mstari wa kwanza. Kutoka 7 mstari wa kwanza. Sikiliza vizuri. Kutoka 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Inasema hivi. Bwana akamwambia Musa, tazama nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao. Mungu anaanza kutengeneza mchakato wa kuwatoa wana wa Israeli kule. Angalia, nimekufanya wewe uwe kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako huyo atakuwa nabii wako. Hey, kwa nini Mungu ameweka makundi mawili hapa? Kuna nabii wa Musa, alafu kuna mtumishi wa Mungu Musa. Hey. Na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Wewe na kufanya uwe kama Mungu kwa Farao. Mungu hawezi enda yeye kama yeye, lazima ingie kwa nani? Kwa mtu. Leo tunamwona mchungaji na kamwili kake wa kawaida kweli. Kumbe huyu ni Mungu mwenyewe. Ndivyo Mungu anavyozungumza. Yaani Mungu yuko ndani ya mtu aliyemteua hapa ili mbingu na nchi Zijengwe ili mbingu mpya na nchi mpya zijengwe. Nimewapongeza, kuna kawimbo mmeimba hapa. Kuna kawimbo mmeimba hapa. Kale kanaitwa Sala ya Bwana. Kale kawimbo kale. Kale msiache. Nini maana ya ile sala ya Bwana? Nini maana yake? Hata wewe huwezi kutafsiri maana ya ile ni sala ya Bwana. Sala ya Bwana sio kitu kidogo. Ukianza mwanzo mpaka unamaliza, umesoma kitabu cha Mwanzo chote mpaka cha Ufunuo chote. Ile sala ya Bwana ni unabii na utimilifu. Sala ya Bwana. Wachungaji wetu ni wachungaji wa unabii na utimilifu. Nikisema utimilifu, tumebaki na nyakati chache sana. Mwanadamu huyu mwenye kiburi ana nyakati chache sana. Tena chache, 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 chache. Huyu mwanadamu tangu yameanza kuzungumzwa, yametabiri, yaliyokuwa yanatabiriwa nyuma yametimia sasa. Yametimia kitabu gani? Tupo kitabu, mwanadamu huyu yupo kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Tuko hapo. Ufunuo 18 mstari wa 4. Mwanadamu yule amefikia hapo, hapo. Pabaya hapo, amefikia hapo. Kwa nini tunazungumza amefikia hapo? Pale panasema hivi: enyi watu wangu, tokeni Babeli, msishiriki dhambi zake. Babeli wapi? Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu. Watakatifu. Babeli ilikuwa ni miji ya kuishi watakatifu. Kamera. Unaelewa hiyo? Kweli? Kamera imetosha hivyo. Babeli ni miji ya kuishi watakatifu. Lakini patakatifu pameanza na usaliti. Usaliti umesababisha uharibifu. Uharibifu, Mungu ameleta wokovu. Wokovu ni upi? Enyi watu wangu, tokeni Babeli, kimbilieni mlima wa wokovu, mlima Sayuni. Msishiriki mapigo yake, msishiriki dhambi zake. Babeli, Babeli, tutoke tie Babeli. Hapa pamekuwa Babeli. Patakatifu pamekuwa Babeli. Kumbe tutoke patakatifu tuende patakatifu patakatifu. Leo tukimwambia mtu aokoke, hatumpeleki patakatifu, pameharibika. Tupeleke patakatifu patakatifu. Patakatifu patakatifu ni wapi? Mlima Sayuni ni wapi? Ni wapi? Ndivyo Mungu kwa nini Mungu anasema enyi watu wangu tokeni Babeli? Mungu ameshuka kwa hasira ili amfute mwanadamu. Akakuta kuna masalia, kuna watu wake humo wawili watatu. Mungu akagairi akarudi nyuma. Kwa watu wawili watatu kwa walizuia Mungu asiangamize. Kwa Mungu alichokifanya akatuma hicho kitabu. Enyi watu wangu tokeni Babeli, kimbilieni mlima Sayuni. Maana huku Mungu anataka kufuta kupatandika. Je, ni hapa? Ni hapa. Sisi tuliokoka tulivyo, tuliokoka tulivyo. Tulivyo. Tunajikubali mpaka tunavuka mipaka. Tunasema mimi litanizika kanisa, tuko wengi. Weza. Kanisa halina pa kuzika. Tutaenda kuomba kibali kwa balozi, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji. Maana yake ni hii: heshimu mamlaka zilizowekwa. Yesu wetu tunamtangaza kule ili wale wa kule wamkubali Yesu wetu waje hapa. Matendo yetu ni mabaya huko. Tuliokoka tumeamrishwa na Mungu, hatujaombwa, tumeamrishwa. Kwenye kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19. Mathayo 28:19. Biblia inasema hivi: Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa sisikii. Hapana. Hapana. Hasemi hivyo. Unaweka kingine hapo. Basi mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, sio wanafunzi wangu, kuwa wanafunzi. Imestop. Enendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Stop. Ya kwanza. Ya pili anasema tena mkawabatize kwa jina la Baba. Ukisema tu na la Mwana, Paulo. Sio na la Mwana, ndio palivyoandikwa. Kwa jina la Baba na Mwana. Ukisema tu na la Mwana umekosea, umeharibu kabisa. Tutafumbua macho. Kama tumesinzia wewe ndio kwa kutuombea, uko kuomba unasema katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, tutafumbua macho. Hatumwabudu Mungu huyo. Angesema kwa majina, ndio tungesema kwa majina ya Baba na la Mwana hivyo. Lakini amesema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anataja kitu kimoja.
Haleluya. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tena kuna watu utasikia katika jina la Yesu Kristu. Sisi hatumwabudu huyo. Tunamwabudu Yesu Kristo. Sio Kristo. Ukisema Kristo, Paulo. Paulo sio mwenzetu. Kristo. Zingatia hiyo. Ni ndogo sana. Lakini nini maana ya hiyo? Kristo. Sisi wa kwetu ni Kristo. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ya tatu anasema tena mkawafundishe yale niliyowaamuru ninyi. Sasa nikuulize swali. Anayefundisha hapa si ni mwalimu? Na anayefundishwa si ni mwanafunzi? Sasa wewe unasema kwa anasema mkawabatize, anasema mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake nani? Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Wanafunzi wako wewe, wanafunzi wangu mimi. Kwa sababu matendo yangu mimi ndio yanayomuongoza mgeni, mwanafunzi. Mgeni akiingia hapa anaanza kuangalizia kwa wenyeji kwamba oh, kumbe tabia za wokovu ni hizi. Ndizo atakazozikopi kwa mwalimu wake ambaye ndio wewe. Na yeye atakuwa hivyo hivyo au atakuwa maradufu. Kama wewe ni mzuri atakuwa mzuri mara mbili. Kama wewe ni mbaya atakuwa mbaya mara mbili. Je, wewe ni mwanafunzi mzuri? Hicho cha kwanza. Haleluya. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Oh, mbingu na nchi. Leo Jumapili wengine wanamtangaza Yesu pale, wengine wanamtangaza Yesu pale, wengine Yesu pale. Kwa hizo ndio mbingu hizo. Kwa mbingu kiroho ni mtu, ni mtu, ni mtu aliyemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio nchi. Na ndio tafsiri halisi. Na neno binadamu, binadamu hataki kuitwa mpaka ni binadamu. Yule mwanadamu aliyemkataa Yesu anataka aitwe mtu. Lakini wewe uliyemkubali Yesu unatakiwa uitwe mwanadamu. Na ndio jina linalomhusu huyo. Ukisema nchi ya Tanzania maana yake nchi ya warokole au nchi ya watu wanaomjua Kristo. Lakini kuna watu mle ambao ni dunia. Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Mungu aliziumba mbingu na nchi, hakuumba dunia. Tuelewane hapa. Dunia ni nini na imetoka wapi? Dunia imeanza kutajwa tajwa wapi? Nataka nikwambie leo. Dunia imeanza kutajwa kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 4. Dunia imeanza kutajwa. Tayari kuna partition imetokea pale. Hii dunia imetengenezwa na nani? Imetengenezwa ndani ya mbingu na nchi. Dunia imetengenezwa na watu hao na sisi. Dunia inatengenezwaje? Nataka nikuelekeze. Tunakaa, mtu anaanza. Wewe mchungaji unamuonaje? Ili jinga na lenye linadakia. Ah, amepoa sana. Anasema yale yale. Umeelewa? Tayari dunia imetengenezwa. Tayari mmetoa hapa. Hawa wametoka hapa, wametengeneza dunia. Kwa dunia tayari inakuwa watu wengi. Kwa tafsiri ya neno dunia maana yake ni watu waliomkataa Kristo. Wale ndio dunia. Lakini nchi ni watu waliomkubali Kristo. Mbingu ni nini? Mbingu ni Mungu mwenyewe. Sasa Mungu ni roho. Kwa hii roho inafanyaje kazi na sisi? Roho. Ili tuitafsiri roho sasa iwe ndio mbingu waziwazi. Tumesema Mungu anafanya kazi na sisi waziwazi. Sasa tunarudi hapa. Kwa kumbe mbingu Mungu ameteua mchungaji. Amechagua mchungaji kwamba mimi nitadhihirisha kwa huyu ili hawa watu niwatimizie wanavyovitaka waziwazi. Waziwazi. Ndio maana sauti yako tu moja ukizungumza umemvunja mtu moyo. Sauti yako tu, wewe ni Mungu. Kwa nini? Sauti yako moja tu ikizungumza na mtu vizuri, anainuka mtu. Kwa Mungu anafanya kazi na sisi wazi wazi. Sio rohoni, wazi wazi. Kwa ile roho imeingia kwa mtu. Ndio maana Biblia inasema nalikuwa uchi hamkunivika. Je, roho inavaa? Nalikuwa anasema nyumbani kwangu chakula hamna. Ni Mungu anazungumza. Haya, nyumbani kwake wapi? Haya, kwa Mungu ana nyumbani, ile roho ina nyumbani kwake inataka chakula. Jibu ni hapo. Kwa ile roho imevaa mtu. Ndio maana wewe ukimsema Mungu anasema, yani unaponyosha kidole kwa mchungaji wako, Mungu anaona unamnyoshea yeye. Ndivyo anavyotazama hivyo. Unamnyoshea yeye. Ndio maana anasema hutakiwi, yani huruhusiwi kumnyoshea mtumishi wa Mungu kidole. Hasa shituka haya maneno, shituka tu kwamba kumbe ndio maana anasema tusimnyo. Yani mchungaji hata kama angekuwa dhaifu, hata kama kangekuweje, hata kama angekuwa mlemavu, hata kama angekuwa hana elimu, lakini Mungu amemteua yeye, mheshimu tu. Mheshimu tu. Na mchungaji nikwambie, akitamka kitu Yaani akitamka wewe pokea, ndivyo kitakavyokuwa kwenye maisha yako. Haufanikiwi kwa sababu unamchukulia kama jamaa tu. Jamaa tunalala naye kitanda kimoja tukienda kwenye huduma, tunakula naye sahani moja tukienda kwenye huduma, unamwona jamaa tu. Jamaa tumemteua. Kwa nini hukuwa wewe? Kwa nini hukuwa wewe? Mchungaji, mheshimu tu mchungaji. Wana kazi ngumu. Ngumu sana. Yaani ni ngumu. Mimi toka nimelijua neno la kweli, tangu nimelijua neno la Mungu lililofunuliwa, tangu naheshimu sana mchungaji wangu, kwamba Mungu yuko ndani ya huyu, atakachokitamka mimi nasema napokea Baba, napokea. Na wewe pokea. Ni Mungu amesema pokea. Haleluya. Haleluya. Pokea. Pokea. Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mbingu na nchi kwa mara kwanza zimeungwa bustani Eden. Zimeumbiwa bustani Eden. Ndio maana tunasema ile kafara ya damu au kutoka. Na namna Mungu alivyotoa wana wa Israeli Misri. Wana wa Israeli na Farao kule, tunaanza kurudi. Tunasema Farao alikuwa mbaya sana. Farao alizuia wana wa Israeli wasitoke kule. Sikiliza nikwambie. Kwa nini Mungu amewapeleka Waisraeli kule? Kwa nini? Kwani lengo lao ni kwamba kule kile kizazi cha kule kimepotoka. Kwa amewatuma hawa kule ili wakawe chanzo cha wokovu wa Wamisri. Wamjue Mungu wa Misri, Mungu wa Waisraeli akatangazwe kule. Yakakandamizwa na miungu ya Wamisri. Wakakandamizwa na miungu ya Farao. Na majinga haya tunawatetea hawa watu. Kwa Mungu lengo lake anataka hawa wainuke. Na yale mapigo yalikuwa sio kwa ajili ya Wamisri, yalikuwa ni kwa ajili ya hawa wana wa Israeli kule. Waamshe Mungu wao kule. Walilala wakakandamizwa na ile miungu 10 ya Wamisri. Ile miungu 10 ya Wamisri mimi naifahamu mpaka majina yake. Na kila mungu alikuwa anatenda vipi kazi kule. Kwa uzembe ulikuwa ni wetu sisi. Hatumuinui Mungu katikati ya watu wengine. Mimi naambia kina mama huko mnakoshinda, wa baba huko mnakoshinda, basi hebu mtambulishe Mungu wako na Mungu wa rafiki yako, hata kama wa kanisa moja, lakini tuseme tushindanishe Mungu tu. Tushindanishe Mungu wako. Yupi anaweza kati ya Mungu wangu mimi na wa kwako? Mshindanishe Mungu wako na miungu ya wenzako huko. Hawaitiki. Hatufanye hivyo. Hatufanye. Mungu uliye naye sio mchezo. Ni Mungu wa kweli. Ni Mungu anayestahili kuabudiwa. Haleluya. Yaani Yesu uliye naye ni mkubwa kuliko, kama anavyosema kwenye Tito 2:12, Tito 2:13, anasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ndio tunayemwabudu hapa. Mungu amempa madaraka yote. Yesu anasema bila huyu mimi hamwezi kuja kuniona. Yesu, yani Yesu Bwana. Ngoja nikuulize. Tunasema Mungu alitoa sadaka ya Yesu kumtoa mwanae, lakini huyu aliyekubali kutolewa nani zaidi kati ya Mungu na huyu aliyekubali achinjwe kwa ajili yetu? Ni nani zaidi? Huyu aliyekubali achinjwe, mwenzangu. Hey, wewe unafikiri Ibrahimu alimwaga mke wake anaenda kumtoa Isaka sadaka ili iweje? Yule mama asingekubali. Katoto kenyewe kadawa kamoja amekapata kwa shida kale katoto. Halafu nasemeje mume wangu? Eh? Kamtoroka naye. Mtoa mtoto sio. Isaka mwenyewe hajui anaenda kufanyiwa nini? Hajui. Angejua asingekubali. Maana alikuwa na umri wa kukimbia kabisa unatosha ule. Na yule mzee na ule umri sidhani kama angekamata, sidhani. Hakujua. Haleluya. Mbingu na nchi ni nini? Mbingu na nchi. Tumesema nchi ni watu waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na dunia ni ulimwengu wa watu waliomkataa Mungu. Na mbingu ni wachungaji, yani ni Mungu ndani ya wachungaji. Ha, ndivyo hivyo. Ni Mungu ndani ya wachungaji. Kimdharau mchungaji, umemdharau Mungu moja kwa moja. Kimdharau mama mchungaji, umemdharau Mungu moja kwa moja. Nakushauri, tunashindwa kupata baraka kwenye maisha yetu kwa sababu tunawachukulia wa kawaida tu. Nafasi ulio nayo inakutosha. Hayo unayoyapitia ni funzo kwako. Bahati mbaya sisi hatutazami kama unapitia kama funzo, tunasema una kiburi. Hiyo ni kauli ya wainjilisti. Sisi walimu tunasema anayetenda dhambi kanisani ni kwamba neno bado hajalijua, tumvumilie kidogo.
Lakini mwinjilisti anasema anafanya makusudi, hafai huyu. Lakini mchungaji anasema wote ni wanangu, wote ni wanangu. Huyu mbaya ni mwanangu na huyu mzuri ni mwanangu. Ndio maana kwenye swala la zaka, zaka ni siri baina ya mtu na Mungu. Tuelewane hapa. Zaka haiongezi kipato chako, ila inatunza na kuimarisha na kutunza familia na maisha yako kwa ujumla, ila hakitaongezeka. Zaka, kipato chako hakitaongezeka, kitakuwa ni hicho hicho, mtaji wa 2000, mtaji wa 50,000, hiyo hiyo, ila haitaongezeka. Ukitaka kile kipato chako kiongezeke, toa sadaka. Sadaka inaongeza tulicho nacho, inaongezea kipato, ila zaka inatunza na kuimarisha kipato na familia kwa ujumla. Zaka, hatujawa waaminifu. Leta zaka, mchungaji anasema huyu ni mwaminifu, ameleta 40, ina maana mshahara wake laki 4, 40. Kumbe ni 500,000, 10,000 umeweka pembeni, lakini mchungaji anasema huyu ni mwaminifu. Sasa tayari mchungaji wako anavyokufikiria kwako inageuka kuwa laana. Kuna 10,000 uliweka pembeni. Kwa ile laana sasa mchungaji hajui, kwa sababu ni mwili, ila ule mwili Mungu ameuteua autumie huo ili wewe upate kutoka kwa Mungu. Mchungaji anasema ni mwaminifu. Ndio maana tunasema ni siri zaka baina ya Mungu na yani baina ya mchungaji na wewe ni siri. Ndio maana kwenye zaka mimi napenda kufundisha kwamba zaka hata mzee wa kanisa sifungue kule ndani kuna nini, maana sio watoto wake hawa waliotoa hii zaka, ni watoto wa baba. Baba ndio anajua kwamba huyu mwanangu hata kama mbaya, anasema mwanangu mimi ni mzuri, hana tabia hizo, lakini anajua mwanae ana tabia hizo. Baadaye anamvuta chumbani, ni fimbo, mwanangu unanidhalilisha, wewe ni mwizi, najua wewe ni mwizi mwanangu, lakini kwa watu nimekukatalia mwana. Anatetea mwanae. Ndio asili yao, ndio mifumo yao, na ndio kazi yao. Ndio maana tunasema sadaka, zaka hata kuombea mtu wa kawaida, mzee wa kanisa, hairuhusiwi. Ni jukumu la mchungaji ambaye ndio Mungu mwenyewe. Yeye ndio akwambie baba, hata kama haupo, weka mkono juu, aombee huko kwaliko. Yeye akikosekana, basi mama mchungaji, nje na hapo haiwezekani. Ndio maana kuna matatizo ambayo tunasema hili tatizo lina mchungaji mwenyewe, akuombee yeye. Maana tunakopeleka zaka, yeye ndio mwenye mamlaka hiyo, yeye. Sasa je, kwenye zaka maana usipokuwa mwaminifu mwenzako imekukata. Ndio maana tunaweka na namba za alipa. Ile namba alipa mimi nikiwa nayo, nikipata 2000 kwenye kipato changu, natoa 200 kwa mpaka Mungu wewe nisije nikaiba. Sio uaminifu. Si wewe, sina uwezo wa kurundika wiki mbili mimi nikakumbuka kwamba wiki mbili nimepata shilingi ngapi, ya Mungu ni shilingi ngapi. Ile namba ya alipa, namba ya alipa sio dhambi. Sio dhambi. Kwa sababu mtu akisema mimi siwezi kutumia simu, tuseme tu kweli. Huyo mtu kweli sio mwenzetu. Sisi tutamuonaje? Sisi tutamuona kama kitu cha namna gani? Yaani mifumo inabadilika pamoja na sisi. Na hawa wanafanya bidii mno ili kutuingiza kwenye sistimu hizo. Na inafika mahali mama unauguliwa na mtoto, unaenda hospitalini wanakuambia keshi hatuchukui, kalipe pale. Unaenda hotelini wanasema keshi hatuchukui, kalipie pale, kwenye lipa, kwenye mpesa, kalipie pale. Unaenda kulipa pale, network hamna, hautanunua na yule hatauza. Unaenda hospitalini mtoto wako hatatibiwa, maana hela network wamekamata network. Yaani wanataka kutukamata, kutuweka kwenye kikaango kimoja. Hao watu hao haina shida, maana wanapambana kutuingiza Misri, kuturudisha Misri. Na tumesha, mwanadamu yoyote aliyopo sasa amerudishwa Misri. Tuko Misri, lakini tutagoma kuwa wa Misri ndani ya Misri. Hakuna shida Misri, tutafanya biashara, tutafanya kazi, lakini tutagoma kuwa wa Misri. Kwa nini nasema Misri? Hii mitandao imetoka wapi? Imetoka wapi? Leo tunaishi na mifumo iliyowekwa na ngazi za juu. Mchungaji wetu ana maono mapya, na wewe mwalimu wa kwaya una maono mapya, mzee wa kanisa ana maono mapya. Ile sheria na mifumo ya kanisa kutoka ngazi kuu inazuia. Hapa hutakiwi kuishi hivi. Mifumo ya kanisa unaikataa. Mifumo ya kanisa ni njia ni hii hizi. Sasa Yesu mwenyewe alisema maarifa yataongezeka. Tena alisema wengine mtafanya zaidi ya yale niliyofanya mimi. Kwa hiyo idea mpya ulio nayo ilete tu ndani ya kanisa, ni mafunuo mapya. Haleluya. Neno la Mungu linajifunua kila siku. Linapojifunua Mungu anatupa maarifa na hiki na kulingana na nyakati. Wewe ukisema zamani hatukuwa hivi, basi rudi zamani ukatwange mahindi kwenye mawe na kwenye vinu, uache kusaga mashineni. Si ni kisasa hicho? Si ni kisasa? Wengi nimeona hawa wamepotea, hawa wameingiza mifumo mingine ndani ya kanisa hawa. Hapana, mifumo inapimwa na kipimo tunacho. Kipimo cha haya kama yametokana na Mungu ni neno la Mungu, ndio mzani wa kweli. Hatusomi neno la Mungu, tunapimia nini? Kajaribu kadogo tu kana kudondosha. Kadogo tu kana kudondosha. Mtoto wako usikii, unaacha Mungu. Wewe, Tolee Mungu basi nadhiri kama Paulo anavyosema kwenye nani huyu nani huyu Yakobo kwenye Mwanzo 28 mstari wa 20 na 22. Anasema Mungu anaweka nadhiri na Mungu. Anasema Mungu wewe, sikiliza nikwambie. Sikiliza. Kama utanipa chakula na kama utanivisha, kama utanipeleka kwa baba yangu salama. Anasema lile jiwe, ile nguzo la jiwe nililojenga mimi kule litakuwa madhabahu yako. Anaweka nadhiri na Mungu wake. Anaweka nadhiri na Mungu wake. Na wewe mwambie Mungu, hiyo sadaka unayoitoa hapa iimbilizie ukiwa huko kwanza, kwamba Mungu, hii sadaka, tazame watoto wangu, tazame mke wangu, tazama familia yangu, tazama kazi yangu. Isemee kule unapotoa hapa. Siku nyingi ulishabarikiwa na Mungu alishaibariki. Wenzetu wa Japani kwao, wenzetu wa Japani utafikiri waganga, anachukua zile pesa anazitupa juu, anazipekecha, anadondosha chini, anainuka tena, anaongea na Mungu, Mungu simamia kiwanda changu kile, hii sadaka naipeleka kwako. Kile sisi tunatoa tu, tena tunahesabia mfukoni. Wengine mibaba anakuta hela iko kwenye mfuko hapa, anapuliza hivi ili ipepeleshe kabuku. Yaani angalie kabuku hapa, ananywa kabuku ndio anakotoa. Andaa sadaka yako nyumbani, inaandaliwa mapema. Mwambie Mungu, hiki sio changu, kimeandaliwa kwa ajili yako. Ulishazungumza, watoto wangu, mtoto wangu yuko form 4. Yuko form 4, akafanye vizuri kwa sadaka hii. Familia yangu isiugue kwa sadaka hii. Lakini hatuvioni hivyo. Tunatoa tu. Unashtukia leo Jumapili, sadaka ni petro shilingi ngapi? Sadaka inaandaliwa tangu jana, unaiseti mapema. Hii kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Hii kwa ajili ya Mungu. Hicho hicho kidogo unachokipata. Hicho hicho kidogo unachokipata, weka kwenye bahasha shilingi 200 hiyo hiyo. Kama ulipata shilingi 2000 ndio fungu la 10, weka humo. Hakuna atakaye kucheka. Ndicho ulichokipata. Usipofanya hivyo ni hatari. Basi kama unaogopa basi mkopeshe Mungu. Ile tunako Mungu anachukua cha kwake tu. Cha kwake. Kama mshahara wako ni shilingi 50,000, ukitoa shilingi 10,000 kwenye 50, umemkopesha Mungu shilingi 5,000. Kuna sehemu ulikosea, ukulipa kwa uaminifu, anachukua ile 5,000 kumeka ya akiba huko. Yaani yeye anachukua cha kwake tu, anakichukua kile, anakireplace hapa. Kwa utakuta uko kwenye baraka bado. Ila cha msingi kuliko vyote, heshimu wachungaji. Mheshimu mchungaji wako. Mheshimu mwalimu wa kwaya. Heshimu viongozi wa kwaya. Hawa watu hawajajiweka. Yaani mchungaji yupo hapa atake, yupo hapa asitake. Ni Mungu amemteua yeye awe ndio mjenzi wa mbingu na nchi wa mahali hapa. Nataka nikwambie kwa nini nasema mchungaji wako ni mchungaji wa unabii na utimilifu. Nataka unielewe. Tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, mchungaji wetu ni mchungaji wa saba. Wa saba. Wa kwanza alikuwa ni nani? Ambao Mungu amewateua. Wa kwanza alikuwa ni nani? Wa kwanza alikuwa ni Adamu. Adamu akapita akaishia njiani. Akapokea kile kijiti Nuhu. Nuhu ni mchungaji wa pili wa agano la Mungu. Nuhu ameishi naye kaishia njiani, akapokea Ibrahimu. Ibrahimu naye kumtangaza Mungu abadilishe ile miungu anayoabudu wazazi wake kulikuwa ngumu. Ni story ndefu sana. Ni somo refu tu. Tunaruka tu hapa. Naye Adamu, naye Ibrahimu akapita kile kijiti, akakabidhiwa mchungaji wa nne. Mchungaji wa nne akawa ni Musa. Musa ameishi kwa mateso, yeye ndio chanzo cha kuwatoa wana wa Israeli Misri. Amepambana kumtangaza Mungu kwao kwa upya. Amepita nao naye akaishia njiani, akakabidhi kijiti nani? Haruni. Nani yule? Nani? Yoshua. Yoshua ni mchungaji wa tano wa agano la Mungu. Yoshua naye ameishi akaishia njiani, kile kijiti cha Yoshua akamkabidhi nani? Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji ni mchungaji wa sita. Yohana Mbatizaji ameishi anamtangaza Yesu kwamba yupo anayekuja, sistahili hata kulegeza kamba za viatu vyake, yupo ajaye, hivyo yupo. Kwa baadaye Yesu akaja, yani huyu akapita Yohana Mbatizaji akabanda Yesu kile kijiti. Yesu tumeishi naye, anatangaza habari zake, anapita kila kona kueneza injili. Naye Yesu tukasababisha mauti yake, ila hatukumuua sisi. Mwanadamu hajamuua Yesu, tuelewane. Yesu hajauawa na mwanadamu, ila mwanadamu ndio chanzo cha kifo cha Kristo. Yesu alikufa mwenyewe. Tulipiga tu, tulishia kupiga tena, tulipiga tukuvunja mfupa wake hata mmoja. Ndio maana kwenye Kutoka kule anasema tutapokula yule mnyama tusivunje mifupa yake. Na ndivyo hivyo hivyo, yani hiyo inatiririka sawa. Kwa Yesu pia mfupa wake haukuvunjwa. Alipigwa tu, alisha kupigwa lakini hakuvunjwa mfupa. Pale msalabani alipowekwa pale waliweka watu watatu. Kati ya wale watatu hawa wanapokuja kutest kama Yesu amekufa, walianza kwa huyu wa kushoto akachoma na mkuki kuta ameshakufa tayari.
Wakamruka Yesu, wakaenda kwa huyu wa pili, wakachoma na mkuki, akakuta ameshakufa tayari, wakarudi kwa Yesu, wakamchoma na mkuki, akakuta ameshakufa tayari. Kwa mwanadamu hajahusika mauti ya Kristo. Hajaua Yesu mwanadamu. Haleluya. Ila Yesu mwenyewe alipofikia mwishoni akasema, Mungu mikononi mwako naiweka roho yangu. Je, tumemuua sisi au ameelewa naye na Mungu wake? Kwa hiyo Yesu ilikuwa iwe hivyo. Iwe hivyo ili sisi tusamehewe dhambi zetu. Maana ile damu ya mnyama haijambadilisha mwanadamu huyu. Tuliteseka kule na ile mifumo ya Kimisri ili tutoke kule ilikuwa ni kafara. Kafara ya damu itoe kule. Na ndio maana tunasema huyu mwanadamu dhambi ile dhambi ile Pasaka haijaanzia hapa kwenye Kutoka 12 mstari wa 3, haijaanzia hapa. Imeanzia tangu kule kwa Adamu. Adamu alipomkosea Mungu, Biblia inasema Mungu alichinja mnyama, damu ilimwagika na ile ngozi ya mnyama akavishwa mwanadamu. Haleluya, akavishwa mwanadamu. Kwa tumeanza kusamehewa kule. Mchakato wa ukombozi wa mwanadamu umeanzia kule. Hapa Kutoka ni baadaye sana, baadaye sana, lakini bado haikutusaidia. Ndio maana ikabidi ashuke mwanakondoo mwenyewe Yesu Kristo. Haleluya. Na dunia tulio nayo sasa hivi kushinda ni ngumu sana. Watakaoweza kushinda ni wale tu, Biblia inasema, ambao majina yao yatakuwa yameandikwa kwenye kitabu cha uzima peke yake. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 13. Maana Biblia inazungumza habari za mnyama anatoka baharini, ana pembe 10, ana vichwa 7. Anasema juu ya vichwa vyake ana viremba, na vile viremba ni maneno yani ya makufuru. Sasa unaanza kusema ni nini hivi vitu? Kinabii mnyama tunajua mnyama ni falme au ni mamlaka. Daniel amezungumza Daniel 7 mstari wa 17, 24 na 25. 25 anasema huyu mtu akifika ataadhimu kubadili majira na nyakati na sheria. Yaani analeta sheria zake. Leo ni sheria kweli, tunaishi kwenye sheria za yule mtu. Na yule mtu ndio maana anasema hivi, hii saa huwezi kuiweka saa 7 ndio 1 na 1 ndio 7. Hapana. Kila namba ukihesabu pale unakuta ni 6 6 6 6. Kwa tupo kwenye namba ya mpinga Kristo. Kwa hiyo namba maana yake unaposeti saa yako kwamba 9 ni 3, tayari umeingia nawe mwenzangu. Maana 9 ukitoa 3 6. 7 ukitoa 1 ni 6. 12 ukitoa 6 ni 6. Na yani kila namba ukitoa ile namba unayohesabia kinyume ile inabaki 6 6 6 6. Kwa hiyo yale masaa, kwa mwanadamu huyu anaingizwa kwenye, yani anaingizwa kwenye anapigwa muhuri. Namba 6 6, namba 6 6 tunapigiwa kanisani, sio huko. Maana vilabuni sisi hatuendi, pombe hatunywi, hatushirikiani nao, hatufanyi vya vitu vya ajabu. Leo hii watu, kuna kamari imekuja inaitwa kubeti. Kamari ya kubeti ni mbaya sana. Mpaka wachungaji wanacheza kamari ile, wanasema hii kamari serikali imehalalisha. Kwa kama serikali inachukua chao, kwa hiyo imehalalishwa, mpaka wachungaji wanakuta amekaa madhabahuni yuko kuminya simu wanachati. Yuko kuminya simu yuko kubeti. Wanabeti pia. Kubeti kamari ni kamari tu. Yaani kamari ni dhambi. Kamari ni kitu kibaya sana. Na vitu viwili vina nguvu, kamari na uzinzi vina nguvu sana. Vikikamata mtu havichomoki, vina nguvu sana. Kamari ni mbaya mbaya. Ndio maana kamari wenzetu wanaigeuza kwao, wanaita kasino. Kasino tafsiri yake kwa Kiingereza cha kawaida kasino maana yake cash is not return. Kwa kamari maana yake ukitoa hazitarudi tu. Tayari familia zimesambaratika, tayari watoto tumeshindwa kulipa ada, wameshindwa kuendelea na shule, tayari ndoa zimesambaratika kwa sababu ya kamari. Kamari ni kamari tu. Tuipige vita kamari kama tulivyopiga vita uzinzi. Ndio maana uzinzi, neno uzinzi hata kwenye Biblia halijatamkwa kama dhambi. Yaani ni zaidi ya neno dhambi uzinzi. Uzinzi ni mbaya mbaya kuliko, maana inaathiri familia na ukoo wako wote kwa ujumla. Ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Tukiamua kuokoka tuokoke kweli. Haleluya. Tuokoke kweli. Huyu Yesu tunayemtumikia hapa, tulipopendeza hivi, alafu ionekana feki, ionekana hakuna, hayupo ndani yetu, itakuwa sala. Itakuwa sala. Ila tu nawapongeza, kazeni buti. Kazi ya Mungu ni ngumu kwa kweli. Ni ngumu kama hatuna macho, lile jicho la ndani lile. Ni ngumu. Ni ngumu. Sisi tunaishi sana mwilini. Mungu ameumba mwanadamu mara mbili. Ya kwanza ni roho ya Mungu ndani yake, cha pili ni mwili wake mwenyewe. Kwa tunaishi sana upande wa mwili, roho ni hatukujui. Ndio maana inakuja kuwa shida na ugumu kwenye huduma. Ukiwa ndani ya kanisa, mwambie Mungu, mimi umeniitia nini hapa? Nini ungorelire muno nyumba muno ungorelire. Nionyeshe kazi ya kufanya huku ndani. Lakini tunakuja, tunatoka, tunakuja, tena tunakuja wenyewe kweli kwa kundi hili. Kila mwezi mtu alete mmoja mmoja hapa, tuko wengi mno. Tena mko bonde zuri. Mungu, mimi naomba Mungu awape bonde hili hili zuri. Tuko wengi mno.
Na wale mara mbili ya wale tena, nao kila mtu akileta mtu kama jukumu, wewe kila mwisho wa mwezi lete mmoja. Ukishindwa sana miezi miwili lete mtu mmoja hapa. Namna ya kumleta mtu, nenda chumbani mwambie Mungu, nimempenda mama fulani, nimempenda katoto ka fulani, nataka kale kaanze kukutumikia wewe. Fuata kule, sio mchungaji. Mchungaji kazi yake ni kutulisha sisi chakula kwa wakati. Kazi ya mchungaji ni kutulisha neno lililofunuliwa, ni kutulisha mana, ni kutulisha maziwa, ni kutulisha nini? Asali. Haleluya. Na Biblia ikisema asali, asali ni chakula cha kimwili ambacho tunalishwa na mchungaji. Na maziwa ni chakula cha kiroho tunacholishwa na mchungaji. Kwa mchungaji wetu ni baba anayetulisha katika roho na mwili. Haleluya. Tujitambue, tujue sisi ni wakina nani, tujue karama zetu. Hawa watoto walioshika mitambo hapa hawawezi kununua hata suruali hawa. Ukipita Mwanjelwa ukikuta t-shirt ya 2000, beba mlete mtoto huyu. Atasema kazi ya Mungu inalipa. Kazi ya Mungu inalipa. Sitaacha. Unakuta kesho kamewahi ibadani kwa sababu kuna t-shirt ulimwekea mtoto. Haleluya. Mimi napiga magitaa yote, napiga vyombo vyote, napiga vinanda, napiga kila chombo chochote napiga. Nimeanza kupiga toka nikiwa mtoto mdogo. Haleluya. Tangu mdogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani. Ndio maana napenda sana kuwatetea walimu wa kwaya. Walimu wanateseka jamani. Ila tunasema kwa sababu ni huduma ya Mungu ndani yao. Mungu awatunze, awalinde, awape maarifa zaidi. Ila watoto hawa msiwasahau. Msiwasahau. Kwa hicho hicho ulicho nacho msiwasahau. Hata wawili vutaneni tuchemba kimya kimya, Bwana asikiza. Tumwambie akapime suruali kwa fundi pale. Watoto waseme kazi ya Mungu inalipa. Haleluya. Na Mungu anakubariki unapofanya kwa huyu. Mungu anaongeza pale ulipochota. Maana bila hawa leo mchungaji anasema da, kumbe balaa vyombo vinasikika huko. Nimeona wengine wanacheza nje kuna wao lakini wanacheza, wamepata injili na wao pia kupitia sisi hapa. Kwa hii namba tunayoiona hapa haikuwa kubwa, wengine walikuwa huko. Maana Yesu anasema wengine walimfuata kwa siri. Wale 12 wengine walikwepa wote wakati amemkuta. Waliomsaidia Yesu na kukimbia pale kupambana na ni watu baki kabisa nje, yani hawakuwa karibu naye kabisa, ni watu wengine vivi vivi. Na wewe hicho ambacho Mungu ameweka ndani yako kitunze. Ndio maana utakuta ukikifanya kwa ubaya utasikia hey, na mama fulani. Yaani hao wanaosema na mama fulani kumbe wanaishi kwa nguvu yako. Ukianguka wewe umeangusha wote. Mungu atakudai. Haleluya. Mungu atakudai. Mimi nilikuwa mbaya sana. Niwaambie tu kweli nilikuwa mbaya, ndio ushuhuda wangu. Na mbibi ne mwineno nilikuwa na tabia chafu. Chafu. Mwenyewe binafsi 2024. Mwenyewe nikasema hivi, Mungu kama unaishi, nimeamua mwenyewe, nimesema sasa basi. Nimeanza kumtafuta Mungu mwaka 2024. Kuingia humo kweli. Lakini mtoto wa mchungaji, mamangu ni mchungaji wa EGT huko Igurusi pale. Nimezaliwa humo kwenye neema ya Kristo. Lakini kwa hiari yangu nilikuwa nalegalega. Lakini kumbe wazazi walipanda ndani yangu. Hizi elimu tunazozipata zinakuja kuinua tu, kukumbusha vile ambavyo vilifunikwa. Haleluya. Kuna wewe karama ulio nayo, tumikie nayo Mungu. Mungu ambaye nasema amenifanya niwe mimi ninayeonekana sasa. Huyu Mungu kule nilikokuwa hakukunifanya niwe mimi ninayeonekana sasa. Huku kuna raha kweli kweli. Yaani tutafika mbali kweli kweli. Tuko nyakati za mwisho sana. Tuko kwenye nyakati za kitabu cha Ufunuo sura ya 18 mstari wa 4. Bado vitabu vinne tu. Dunia ijawe kiza. Hakutakuwepo kusoma Biblia tena. Hakutakuwepo kuona wachungaji. Mtu atatamani akuone umsemee kidogo habari za Mungu, haitakuwepo tena. Tupo nyakati mbaya sana. Kwa sisi ambao tuko na neema ya Kristo ndani, tukaze buti. Haleluya. Nani ana swali? Baba ye naimba kawimbo ka kwangu. Ka kwangu haka ina maana tulie. Baba yetu wa mbinguni, nyosha mkono wako watu wako wakujue. Tukuze jina lako Baba yetu wa mbinguni. Nyosha mkono wako watu wako wakujue. Walitukuze jina lako, jina lako la uweza, tena la okoa, tena la fariji. Baba, jina lako la uweza, tena la okoa, tena la fariji. Baba, e Baba, ufunike mahali hapa Baba kwa utukufu wako Baba.
E Baba, ufunike mahali hapa Baba kwa utukufu wako Baba. Jina lako la uweza, tena la okoa, tena la fariji Baba. Haleluya. Haleluya. Siku nyingine nitakuja ili tuelezane vizuri nini maana mbingu nchi, mbingu nini maana Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa hivi hawa ndio wajenzi wa mbingu mpya na nchi mpya. Nimezitaja mbingu sita, ya sita ilikuwa Kristo. Yesu tumemuua, maana Yohana Mbatizaji alikuwa anatangaza ujio wa kwanza wa Yesu. Wachungaji wetu wanatangaza ujio wa pili wa Yesu. Yesu amewaachia kazi. Amesema endeleeni kulitangaza jina langu, mimi naondoka. Kwa hiyo tunausubiri ujio wa pili wa Yesu. Ndio maana wachungaji wetu wanabatiza kwa maji. Haleluya. Ndio maana na wao wanasema yupo anayekuja ambaye hatustahili hata kulegeza gidamu za viatu vyake. Yupo anayekuja ambaye yeye huyu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hawa hawaruhusiwi kubatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wao wanabatiza kwa maji tu. Ila Yesu anabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto, ubatizo wa moto ni mamlaka ya Yesu. Kwa makosa unayoyafanya yeye na mamlaka kukukamata, kukupeleka motoni. Ubatizo wa Roho Mtakatifu, yeye ndio anaweza kukubatiza kwa Roho Mtakatifu. Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni neno la Mungu lililofunuliwa. Maana yake kukufanya wewe uishi uzima wa milele. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji.